Yeah.
Yaani Mungu ananieleza, yaani anavyonieleza Mungu, yaani anaeleza kila kitu kinachofanyika. Yaani wewe unachokifanya wewe, ananiambia kwamba saizi wewe unafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Umeona? Mimi nazunguka tu naingia zangu ndani, natoka nje nasema haya, endeleeni kukabidhiana. Umeona?
Yeah.
Nikatoka nje nikawa nawaambia watu, watu wakaniona mimi mwehu nimechanganyikiwa. Umeona?
Mm.
Naongea ovyo ovyo. Umeona?
Okay.
Akawa anarukaruka, baadaye alivyoshindwa
Mm.
akaanza kuruka kwenda kwa majirani, ndo akaanza kuamini sasa baada ya kuwa anamuona.
Ah, okay.
Akasema, ah, kumbe ni kweli bwana. Kumbe alikuwa analalamika ni kweli bwana. Sasa nilikuwa nawaambia mnabisha nini?
Mm.
Umeona?
Mhm.
Sasa
Yeah.
wakati huo sasa ninaomba, umeona?
Yeah.
Naendelea kuomba. Sasa nimeshinda ile vita. Umeona?
Imeisha.
Nimeshinda ile vita sasa. Maana yake sasa amekabidhiwa yeye mikoba, maana yake amekabidhiwa mikoba.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Sasa ndipo akaja Roho Mtakatifu kwa moto.
Okay. Okay.
Yani ni moto.
Akaja kwa moto.
Yaani ni moto, Roho Mtakatifu ni moto.
Okay.
Umeona?
Mhm.
Akaja moto mtupu. Anazungumza hivi, yani naona kama vile kama mtu amesimama anawaka moto. Umbo la moto la mtu.
Ah, okay. Hiyo ni kwenye maono.
Sasa kwenye maombi sasa, baada ya kuwa nimeomba sasa, baada ya vita kuwa imeisha sasa, nimeomba sasa.
Ah, kwenye maombi. Uh-huh. Mm.
Maana vita si imeisha, maana yake nimeinuliwa tena, kiwango kimeongezeka tena.
Mm.
Umeona?
Mm.
Baada ya kiwango kule kuongezeka ndio akaja sasa.
Okay.
Umeona? Moto. Naona mtu amesimama hivyo, ni moto umesimama, mikono, miguu, nini, naongea.
Okay, ni structure ni ya mtu, lakini yaani ukiangalia kwenye mikono huoni mikono.
Moto. Ni moto, mboni mikono ni moto.
Yaani mkono, ishara ya mkono si unakuwa hivi hivi, lakini kote huko ni moto moto tu, kichwa moto, mwili mzima moto.
Inaonekana moto tu, moto tu, umeona?
Okay? Aha.
Ndipo akaniambia,
Mm. Mm.
wewe
Yeah.
ni nabii.
Okay.
Wewe ni nabii wa Mungu ambaye uliletwa kwa ajili ya kazi hii, kupambana na ulimwengu.
Mhm. Mhm. Okay.
Sawa.
Okay.
Sasa basi,
Mm.
yani alivyoniambia vile pale, ni picha ikaanza kurudi, mambo tukio ya nyuma yote nilikuwa napambana ninashinda. Umeona?
Mm. Mm.
Akaniambia, unadhani matukio yote haya, mambo yote haya ulikuwa unashinda kwa nguvu zako?
Okay.
Yaani wewe ndio ulikuwa na uwezo, yani unapambana na wachawi unashinda. Unadhani ilikuwa ni nguvu zako?
Okay.
Pale pale nikajua kweli sio nguvu zangu, nikainamisha kichwa.
Mhm.
Sema kweli. Sasa nikamuuliza, nikamwambia, sasa haya mambo yote hayaonekani.
Okay.
Hayaonekani kwa macho. Sasa mimi nawezaje kumueleza mtu akanielewa wakati vitu havionekani?
Okay.
Akaniambia Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndio kweli. Mungu ndiye anayekutazama na kuona mambo yote.
Okay. Okay. Okay.
Mungu ndio anayekupigania.
Mm. Mm.
Alafu hapo hapo andiko lile la Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya ngapi? Sura ya 5 mstari wa 7 inapita hapo.
Mm. Napita. Inasomekaje?
Ndio hiyo Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
Hilo andiko. Okay. Yeah.
Umeona?
Mm. Aha.
Sema kweli. Sasa baada ya hapo nikamuuliza tena swali, nikamwambia hivi,
Yeah. Yeah. Mm.
nikamwambia mbona
Mm.
nikiomba, sawa, mimi huwa nikiomba najikuta ninagawanyika.
Yeah. Mm. Mhm. Mhm.
Yaani naomba afu najikuta niko sehemu nyingine napambana au navunja hiyo magereza ya kuzimu.
Same flag. Yeah.
Hii huwa ikoje ikoje?
Unahoji.
Namuuliza sasa nijibu, hii huwa ikoje ikoje? Yaani mimi naomba hapa afu najiona niko kule sehemu nyingine napambana na watu.
Ndiko sehemu nyingine tena. Okay.
Umeona? Hii huwaga ikoje?
Mm.
Ndio sasa nilivyomuuliza hivyo hakunijibu.
Okay.
Ila kuanzia hapo sasa nikawa nikiomba ndio ninaona moja kwa moja. Yaani kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafichwa sasa vikafunguka, sasa nikawa ninaona kwamba kumbe huwa ninagawanyika mara hizi.
Okay, okay. Mara mbili.
Unaacha mwili unaomba, roho inaenda kufanya kazi.
Ah, okay. Sawa.
Umeelewa?
Okay, sawa.
Roho, mwili unaomba.
Mm.
Yaani ukiomba unaomba unaomba unaomba, maombi yakishakolea yale, fiu, roho ndio inaenda kupambana. Mwili unaendelea kuomba.
Okay. Okay.
Yaani mwili unatii mamlaka iliyopo.
Okay. Mm.
Umeona? Kwa sasa kinachotokea pale ni kwamba wewe unapotoka Sawa. Unapoomba ukasema
Mm.
ninaamuru.
Mm.
Sawa.
Mhm.
Yaani ukitumia neno nina, maana ni wewe.
Mm.
Nina. Kwa hiyo ukisema nina ndio unatoka wewe mwenyewe sasa kwenda kupambana.
Ah, okay.
Sababu anasema nimewapa mamlaka kanyaga nyoka na nge na nini na nguvu zote za adui.
Ah, yeah.
Kwa maana yake ukisema nina kwa mamlaka ya jina la Yesu ninavunja, ninaharibu, roho ndo inaenda kuvunja na kuharibu.
Amina. Okay.
Umeona? Ukisema imeandikwa, ndio Mungu anafanyaje?
Mm. Mm.
Anapiga. Yaani ukitumia andiko, Mungu ndo anapiga hapo.
Okay. Mm. Okay.
Kwa sasa nikawa nayaona wazi wazi, kila tukio linatokea nakuwa naliona sasa.
Yeah. Okay, okay, okay.
Umeona? Nikisema imeandikwa, nashangaa tu mkono unashuka unapiga, au kitu kinatoka juu kinapiga, kinavunja.
Okay.
Umeona? Ukisema nina, ni wewe mwenyewe ndio unaharibu, unateketeza, unavunja.
Mm.
Umeona?
Ukisema imeandikwa, unataja na andiko.
Si unataja andiko?
Usipotaja andiko?
Lazima utaje andiko.
Ah, okay, sawa.
Imeandikwa, Mungu atakapigania nini na nyinyi mtanyamaza kimya.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo inapiga.
Mm.
Umeona? Ukisema kwa jina la Yesu, radi inapiga kutoka juu.
Mm.
Inapiga. Kama kuna mchawi yuko jirani anakaa hapo, wewe unasali hapo unasema kwa jina la Yesu, ile radi inaenda nagonga pale kwake.
Okay.
Inapiga.
Mm.
Pap. Ndio maana wachawi hataki watu waombeombe.
Ah, wachawi.
Kwa sababu ile ukiomba ile silaha za Mungu, ule moto unaenda kwao, hauji kwako.
Ah, okay. Okay, okay. Sawa.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo kusema kwa jina la Yesu, kama huji kuomba, wewe taja tu jina la Yesu kuanzia ule usiku mpaka asubuhi.
Mm.
Wewe sema tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mpaka asubuhi, utaona kitakachotokea. Kama una imani, utajua sasa kitakachokukuta. Kwa sababu watakurudia.
Kama huna.
Si wanajua?
Ah, wachawi. Ah, okay.
Watakufuata. Umeona? Kwa sababu unapoomba vile unawapiga, unawapiga. Ukishamaliza kuomba sasa unaanza kudiscuss sasa.
Mm.
Tunamfuataje huyu mtu?
Ah, okay.
Umeona? Sasa kama ulikuwa unaomba kwa kutania, basi utapata habari yako.
Mm. Ah, ukishaomba lakini si unaweza ukaomba ile kwa jina la Yesu lakini ukajizungushia maulinzi pale nini.
Unajizungushia.
Wakija hao waganda huko huko wakutane na moto, mimi nalala.
Sasa kuna uombaji wa aina mbili. Unaweza kuomba saa hizi, ulichoomba saa hizi, sawa, si kwamba kitafanya kazi baadaye.
Mm. Okay.
Kwa inafanya kazi kwa muda huu, kutokana na wewe ukoje kiroho kwa muda huu, sawa.
Mm. Mm.
Kuna kingine unakiombea muda huo huo, ikitokea tu pale pale unaombea.
Mm. Mhm.
Umeona?
Yeah.
Sasa ile ukiwa unaomba tu kawaida, kama upo kiroho zaidi, sio kimwili, upo kiroho zaidi, ndio ukiomba sasa pale ndio hata baadaye wakija hawawezi.
Mm. Mm. Mhm. Umezungumza kimwili na kiroho.
Umeona?
Tofauti yake nini? Kuna mtu anaweza akauliza hapo.
Yaani maana yake unaweza ukawa unaomba, unaweza ukawa unaomba lakini
Mm. Yeah. Mhm.
una mawazo,
Mengine.
unafikiria vitu vingine.
Okay, yani umefumba macho pale unaomba,
Unaomba lakini unawaza nyumbani kwangu pale, da jioni ninunue maharage, ni vile maharage, hivi jamaa hajapokea hivi, alafu jamaa ananidai hivi, nitapata wapi hela?
unawaza hela. Yule nani nilimpigia simu hajapokea. I see, hivi yule
Umeona? Lakini unaomba, lakini akili yako iko
unawaza Anita, hivi Anita atakuja kesho kweli?
akili iko sehemu nyingine.
Ujinga ujinga fulani huko unaomba.
Sasa yale mawazo unayawaza, kile ndio kijingi kinachokuzuia, kinazuizi kile.
Mm. Kizuizi. Okay.
Umeona?
Mhm.
Sasa baadaye uwe kwenye maombi, wewe unakuwa kule unako.
Mm. Yeah.
Yaani kwa hiyo uko kimwili, kwa hiyo unatamka tu hapa mdomoni, lakini roho yako iko unamwaza Fatuma.
Mm. Okay.
Umeona?
Au unawaza shida zako zingine.
Unawaza shida zako. Umeona? Kwa hiyo pale yale maombi hayawezi kufanya kazi baadaye.
Mm.
Umeona? Kwa sababu hajaingia kwenye nini? Katika roho yakachukua action.
Okay.
Umeona?
Na okay.
Lakini ukiwa kiroho zaidi sasa, kama vile unavyosema nina, maana yake unavunja, unabomoa, unaharibu.
Wanao mm. Mm.
Umeona? Kwa pale ukisema ninafunga kwa damu ya Yesu kila kitu. Umeona? Kwa hata baadaye akija hawezi, hauwezi.
Okay.
Umeona?
Mm. Mm. Mm.
Ndivyo inavyokuwa hivyo.
Aha. Sawa. Ehe, sasa hapo baada ya kutokewa sasa na roho ambaye ni alikuja katika namna ya moto kama ambavyo umeelezea hapa, nini kiliendelea?
Sasa baada ya hapo, hapo ndio kukawa na nini na safari yangu ya kwanza ya kwenda mbinguni sasa.
Mm. Safari siku hiyo, hem, tuelezee kwanza mazingira siku hiyo ilikuwaje na mambo yalikuwa kwa vipi yani?
Sasa baada ya kuja, baada ya hapo kunipa maelekezo hayo, kunieleza na mimi kumuuliza maswali, nikaanza kuona sasa nikiomba ninaona direct moja kwa moja kila kitu.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ndipo siku hiyo sasa nikawa niko kwenye maombi sasa.
Mm.
Siku nilikuwa ninaomba.
Yeah.
Ninaomba nimefumba macho.
Okay.
Kama kawaida niko na pensi yangu ya kulala ile. Ninaomba.
Mm.
Ghafla nilipofungua macho hivi nikajikuta nimetokea mbinguni.
Yaani ukiwa umemaliza maombi au kabla ya kumaliza?
Nilikuwa naendelea kuomba.
Aha.
Sasa kuna muda unaomba umefumba macho afu baadaye unafumbua kidogo unaendelea.
Unaangalia kufumbua kile unacheki usalama usije kawa ni kitu au inakuwa ni nini?
Inaweza katokea tu ukafumbua, umeona.
Au kuna wakati ukiomba ile unahisi mbona kama mwili unasisimka sana. Hebu nifumbue kidogo kuna hatari nini hapa?
Kuna wakati unafungua kidogo alafu unafungua unaendelea kuomba, umeona.
Eh.
Ile ukisisimka manake vita
Mm. Mm.
imekuwa kali, manake hapo tayari kuna kitu, kuna nguvu ya giza inapambana na wewe. Kwa hiyo unatakiwa unakazana maombi. Umeona?
Mwili kusisimka. Au lakini inaweza kuwa ishara ya uwepo wa Mungu sasa unashuka hapo.
Unatakiwa ukazane maombi. Uwepo wa Mungu mwili hausisimki.
Mwili usisimke.
Sio mwili hausisimki.
Okay.
Mwili hausisimki. Ila kunakuwa kuna nguvu fulani. Yaani ukishakuwa na nguvu ya Mungu unakuwa unajua.
Mm. Okay.
Kwa mfano mimi huwa nikimwombea mtu kama ana uchawi, ana nini,
Mm. Mm.
huko kwenye mwili wake, anao mkononi au anao kichwani, miguuni, yaani kuna nguvu inakuwa inavutana naye, inavutana, kuna kama kusumaku inavutana hivi.
Okay. Okay, okay.
Najua hapa tayari.
Mm.
Umeona? Nianza kuvunja na kuteketeza yote.
Sawa, tuko hapo ambako ulikuwa upo katikati ya maombi na ukasema ufumbue macho.
Sasa
Mm-hmm.
wakati ninaomba, nilikuwa ninaomba, nimeomba, nimeomba, nimeinama namna hii, ninaomba, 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 ninaomba. Nikafumbua macho. Kufungua macho niko sehemu nyingine.
Uko wapi?
Ndio niko mbinguni sasa.
Mara ya kwanza ulijua uko ni huko mbinguni?
Yaani
Ulijuaje?
sisi ni roho, tumetoka kwa Mungu.
Okay. Mm-hmm.
Kwa hiyo tukija duniani tunasahau.
Okay.
Lakini ukirudi kule unajua.
Sasa okay, tuanzie pale.
Na kuna vitu vingine kama hujavijua, maana yake Mungu anakuwa amefunga ili usifahamu, usije ukavisema.
Okay.
Umeona? Lakini vile ambavyo unaviona vikuvitambua, maana yake umeruhusiwa.
Sasa baada ya kufumbua hapo tuendelee.
Umeona? Baada ya kufungua sasa, pale nilipotokea pale, nilipokuwa nimesimamia, nimesimama katikati.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ule ulimwengu wa giza unaosikiaga, ulimwengu wa giza, maana yake ndio uko nyuma yangu sasa hapo.
Mm. Okay.
Mbingu naiona ile kule.
Mm-hmm.
Umeona?
Mbingu inaonekanaje?
Naiona ile kule, yani ni kama jengo la kifalme, kama hekalu, sawa, kubwa.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Umeona?
Okay.
Yaani limezunguka hivi.
Mm.
Kwa hiyo unaona yani ipo katikati.
Okay.
Huku kuko wazi, lipo katikati. Yaani kama jumba la kifalme lile.
Okay.
Umeona?
Okay.
Ndio liko hivyo.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo sasa pale nikafahamu.
Mm.
Iko kwa mbali sasa.
Okay.
Sijatokea ndani. Niko kwa mbali sasa hapa.
Mm, mm, mm,
Nilipofungua macho maana yake ninaona
mm.
ile ni mbingu.
Okay.
Umeona?
Mm.
Alafu ulimwengu wa roho ni hapa nilikotoka, hapa nyuma yangu hapa. Nikageuka nikatazama, nikasema ulimwengu wa roho naosikiaga kumbe ndio huu.
Okay.
Sema okay sawa. Alafu pale sasa kuna vibao vya mduara hivi.
Mm. Okay.
Vibao vya mduara vimeenda yani vya kukanyagia.
Ngazi fulani.
Sio ngazi, ni vibao tu vya kukanyagia mpaka kufika pale kwenye geti.
Mm. Mm. Okay.
Umeona? Sasa mbingu sawa
Mhm.
inaelea, sawa, siko juu, mbingu siko juu, iko kwenye anga, sio sawa.
Mhm. Mhm. Okay. Okay.
Na ufalme wa Mungu majengo yote yako iko inaelea pale.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sasa kutoka hapo mpaka kufika pale natakiwa nikanyage kwenye vile vibao.
Mm. Vibao. Okay.
Maana yake huku hamna sehemu za kukanyaga.
Okay, ni kama sawa, ni hewani fulani.
Umeona?
Huku chini, okay, pembeni unaona nini na huku unaona nini?
Huku hapana mwisho.
Mhm.
Wala huku hapana mwisho.
Ni sawa
Kote kote hakuna mwisho, lakini yenyewe unaiona imekaa sasa ipo katikati, yani ile jengo lipo katikati.
na watu ambao wanasafiri katika maji, ikifika katikati huko wanaonaga mbele hakuone, huku haonekani, huku ndio ilikuwa hivyo.
Huku haoni, afu yenyewe unaiona katikati pale.
Vibao hivyo vina ukubwa gani? Hivyo ambavyo unatakiwa vikanyage.
Sio vikubwa sana, vya mduara. Ukanyaga tu kwamba unaweka unyayo wako basi.
Mm. Vina maandishi vya rangi gani?
Vina maandishi, viko kawaida tu. Yaani vibao vina asili ya mbao.
Vina asili ya mbao.
Mbao kama mbao. Yaani kama vile, yani tuseme kama vile mti, sawa, mti ule umekatwa, sawa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo umekatwa vile visiesi vile, sawa.
Okay. Mm.
Okay.
Yaani mti ukikatwa, mti siko hivi ukikatwa hivi, alafu unakata tena kasiesi kasa vile hivi.
Yeah. Mm. Ni vidogo vidogo. Size ya mguu tu.
Hivi. Ni size ya mguu tu hivi.
Okay.
Umeona?
Mhm.
Nikaangalia nikasema hapa kumbe ndio ulimwengu wa giza. Na ile ndio mbingu, lakini sikuamini.
Okay.
Nikasema hivi kweli mimi nimetokea hapa?
Mm.
Hapa mbinguni nimetokea hapa?
Mhm.
Haiwezekani. Yaani mimi leo nimetokea hapa. Yaani mimi leo nimetokea hapa.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa niko kwenye maombi, nikaendelea kuomba kule kule.
Mm. Okay.
Umeelewa?
Mm.
Nikaendelea kuwa naomba sasa.
Okay.
Vile vile nilikuwa nimeinama. Nikawa nikafanya hivi.
Mm.
Nikarudi tena nikawa naomba sasa.
Okay.
Huko naenda, naenda, naenda. Sasa wakati naenda, Roho akaniambia ndani sasa. Roho Mtakatifu ananiambia ndani kwamba kanyaga hivyo vibao.
Mm.
Ukikanyaga nje hicho kibao, hautaonekana duniani wala hautaonekana mbinguni wala hautaonekana kuzimu.
Mm. Mm.
Yaani utapotea.
Okay.
Yaani utapotea, hutaonekana mahali popote.
Okay.
Umeona? Napata maelekezo, naendelea kuomba.
Mhm.
Nikanyage humo.
Mm.
Nikaendelea kukanyaga, nikaendelea kukanyaga mpaka nikafika kwenye geti pale. Nikaangalia. Nikasema jamani, hivi kweli mimi leo nimetokea hapa?
Ilikuchukua kama uliweza kuhesabu au kuassume muda pale kutoka pale mpaka kwenye.
Muda sikuhesabu.
Okay, sawa.
Lakini ni katika mwendo ule katika roho. Kwa hiyo ule mwendo unaweza ukawa ni parefu, lakini unavyotembea unakuta ni kufumba na kufumbua, yani karibu, unaona kama vile ni karibu.
Sawa.
Umeona? Kwa nilipofika pale nikatazama lile geti. Nikasema mimi kweli nimefika hapa?
Mm.
Mimi nimefika hapa kweli?
Mhm.
Hapana. Nikasema sasa kabla sijaingia ndani humu, nirudi pale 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 unapopaita ulimwengu wa giza pale.
Mm. Yeah.
Sinasikiaga pale ndo wanaziwiaga maombi ya watu.
Mm.
Sinasikiaga. Mimi sinasikia, hata unaona sinasikiaga. Sababu hizo stories ushasikia sikia.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Nikasema hapa sasa mimi nishasikia sikia hizi story, ngoja nirudi pale sasa.
Okay.
Nikabomoe pale.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikaanza kuomba, nikarudi, nikarudi, nikaanza kuomba pale sasa.
Okay.
Nikaomba. Yaani palikuwa kama pana ukuta.
Mm. Mm.
Alafu ule ukuta nimevunja, nikawa nimepita pale.
Okay. Mhm.
Umeona? Kwa hiyo nikawa natengeneza.
Mhm.
Sasa nilikuwa natazama hivi sasa, ndio nikaona vizuri.
Okay.
Mbinguni kuna maji, kuna bahari. Yaani huku juu kuna bahari.
Okay.
Si unanielewa? Si umeona bahari chini?
Nakupata vizuri. Yeah.
Juu kuna bahari. Kabla hujafika mbinguni kuna bahari.
Okay.
Ukisoma Biblia yako Mwanzo hapa anasema hapa, ukisoma kusomea Biblia hapa.
Sawa.
Kitabu cha Mwanzo hapa usikie anavyosema. Mwanzo ile ule mstari wa ile sura ya kwanza ile anasema hivi.
Mm.
Mungu mstari Mwanzo 1 mstari wa 6 anasema hivi.
Okay.
Mungu akasema,
Mm.
na liwe anga katikati ya maji,
Okay.
likayatenge maji na maji.
Okay.
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu na yale na yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga.
Okay, kwa kuna maji juu ya anga.
Umeona? Kuna bahari iko juu huko.
Juu huko.
Juu.
Okay.
Bahari kabisa kama unaona hii.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kote kulikuwa ni maji.
Sawa sawa.
Mungu akasema kuwa anga katikati ya maji.
Mhm.
Kwa hiyo anga ikaingia katikati ya maji, ikatenga huku na huku.
Mm.
Umeona?
Okay.
Ina maana pote palikuwa ni maji.
Maji. Okay, sawa.
Umeona?
Mm.
Ukisoma Biblia yako anasema Mungu, roho ya Mungu ikatulia
Mm.
juu ya maji.
Okay.
Umeona?
Mm.
Palikuwa na maji. Kwa hiyo akatenga. Sasa wakati nimerudi sasa naomba pale ndio nikaona sasa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kumbe wewe unapoomba maombi yako
Mhm.
yanakwenda, yanaanza kama moshi tu, alafu yanabadilika na kuwa moto.
Okay.
Yanapokuwa moto, ili kwamba wachawi mapepo washindwe kuzuia ule moto.
Mm.
Sasa unapoenda mbele kule, maana yake maombi yake yakiwa ni makali sana, maana yake ule moto upite kwenye maji
Mm. Bila kuzimika.
bila kuzimika.
Okay.
Ukishamaliza sasa maji, ndio unakutana na ukuta sasa.
Mm. Okay.
Upasue huo ukuta.
Okay.
Umeona? Ndio unapita.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo maji, sio maji yanazima moto.
Nimekupata? Yeah.
Maji si yanazima moto kabisa.
Mm.
Ukiwasha moto sufuria yako umepika, unazima maji.
Yeah.
Unazima moto na maji.
Yeah.
Lakini moto ukiwa mkali Unaweza kuuzima na maji? Hauwezi kuuzima.
Inakuwa ngumu kidogo.
Tunaona nyumba zikiungua huko, moto ukikolea, lete fire hata tatu mpaka moto wenyewe uishe.
Eh. Mm. Okay.
Kila kitu kinakuwa kimeshateketea.
Yeah.
Umeona? Sasa nyinyi mnajitumania tumeuzima, tumeuzima, tumeuzima. Na kuuzima labda mwe mmewahi kabla hujakolea.
Okay.
Ndivyo ilivyo sasa. Kwa maombi yako akishakolea akawa moto, yanapita pale kwenye maji kama risasi.
Okay.
Yanapasua, ndio anafika kwa Mungu.
Mm.
Kama ukiwa wale mama muombaji tu wa kubabaisha babaisha, ndio kila siku nalalamika shida. Mbona naomba, kumbe maombi yako yanaishia tu kwenye mawingu hapo.
Okay.
Kule hayafiki. Umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikarudi pale nikawa naomba.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Nikaona kabisa kuna watu, kuna majengo, umeona?
Hiyo hiyo ya kuzimu hiyo.
Juu sasa kule kwenye ulimwengu wa giza kule.
Oh, sawa, si ulirudi kwenye giza. Ah, sawa.
Pale kwenye ulimwengu wa giza pale sasa.
Sawa, sawa.
Nikawa naona sasa niko hivi naomba, nikaomba kwa jina la Yesu, ninaharibu, ninatengeneza njia, hii njia ambayo nimeitumia kupita hapa, hii njia ikatumika kwa watu wote wanaofanya maombi, maombi yao yote yapite hapa bila kizuizi cha aina yoyote.
Mm. Okay.
Umeona? Wakati naomba vile, kukawa kuna kitu kama ukuta, sawa, kinajitengeneza kwenye yale maji sasa.
Mm. Mm. Okay.
Kinajitengeneza kwenye yale maji kama ukuta sasa.
Okay.
Kinajitengeneza kwenye yale maji, yani kutengeneza kama tundu hivi.
Okay.
Umeona? Kawa kinajitengeneza, kawa kinajitengeneza. Ile yale maji yale yasije akafanyaje? Yakarudi tena
Ah, okay.
kwenye hali yake, ikawa kama sasa ukuta unajitengeneza mpaka ikaisha.
Mm. Mm.
Kwa nilivyokuwa naona vile, nikaona kazana tena kuomba, na kazana kuomba, na kazana kuomba mpaka nilipomaliza. Ndio nikarudi sasa.
Okay. Mm.
Nikarudi nikaingia kwenye mbingu.
Geti kwanza lilikuwaje pale?
Geti ni kubwa, sawa?
La rangi gani? Lina rangi?
Ilikuwa la blue.
Mm.
Umeona?
Lilikuwa la dhahabu au nini, labda kawaida tu, au la chuma au mbao?
Yani la blue tuseme ni almasi. Sasa sio chuma.
Mm.
Tuseme ni almasi, lakini almasi ndio inakuwa nani ya blue, kama blue blue fulani hivi.
Kama inakaa blue blue kidogo hivi.
Kama ya blue blue fulani. Ndio vile lilivyokuwa.
Kwa hiyo dhahabu fulani, madini.
Lina wakawaka kubwa.
Okay, ni madini ya almasi. Ukishika hivi labda uliwahi kugusagusa hivi kidogo.
Umeona? Mimi sijagusa, limefunguka.
Hamna vipande vipande labda vya almasi uchukue hata uweke mfukoni kidogo, ukirudi duniani uuze.
Limefunguka lenyewe. Wewe una huo muda. Yaani kwanza wewe ukishaingia kule ukumbuki mambo ya dunia, shida za huku duniani, yani wewe.
Okay.
Yaani huwezi kutamani kurudi. Yaani pale nitamani kurudi pale kwa sababu nilikuwa bado sijaingia ndani.
Ah, okay, sawa.
Umeona? Ndio maana nikasema ngoja nirudi kwanza hapa niombe.
Mm.
Kwa hiyo hata akili ya mambo yote ya huku chini nilikuwa nayo pale.
Okay.
Umeona?
Sawa.
Ukishaingia ndani huku huwezi kukumbuka tena shida za huku. Yaani huku ndani kuna shida nyingi sana.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa hiyo nilivyoingia ndani, cha kwanza
Okay. Ulivyofika tu lilifunguka lenyewe au kuna namna ulifanya?
lilifunguliwa, sio mimi sijafungua.
Mm.
Lilifunguliwa.
Okay.
Lilipofunguliwa pale pale nikiwa ndani sasa.
Mm.
Sijaenda popote. Nikavuliwa, yani kama vile nimevuliwa nguo, yani mwili huu kama vile nimevua nguo.
Mm.
Sijui umenielewa.
Ule okay, okay, oh, sawa. Ulikuwa na nguo pale?
Mimi nilikuwa na bukta yangu ya pesa ya kulalia.
Pensi ya kulalia. Ah, sawa.
Umeona? Kwa hiyo nilipofika pale, nilipo geti lilipofunguliwa, nilipoingia ndani, sawa, nikawa kama vile nimevuliwa tena, yani huu mwili umevuliwa yani kama nguo hivi, lakini ni mwili.
Mm. Ah, okay. Okay.
Umeona? Kama nguo, yani kama vile nimevua nguo ambayo nguo hiyo ni mwili sasa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Ina maana sasa pale unaona kwamba mwili ule ambao nimetoka nao huko umevuliwa pale. Ina maana pale nimepewa mwili mwingine sasa.
Kuona pensi ukaacha pale.
Sasa mimi sikuyaona. Sikuwa kumbukumbu tena habari ya kwanza tena pensi. Pensi mimi nimeiona kule nje.
Au jamani pensi yangu nitunzieni.
Mambo ya duniani. Yaani wote nilikuwa nakumbuka huku nje. Yaani nilipofika pale nilichokumbuka ni nikawa kama vile navuliwa.
Eh. Mm.
Yaani mwili unatoka ndani ya mwili tuseme.
Okay, sawa.
Kitu kama hicho.
Okay.
Kwa hiyo nikaingia mle ndani
Mm.
kwenye ukumbi. Kufika pale kwenye ukumbi kulikuwa kuna malaika wengi sana. Yaani wanasherekea, umeona, kuniona pale, umeona.
Okay, okay, okay.
Wakawa wamenipanipa vitu lakini sikujua vile vitu ni nini.
Mm.
Umeona, mwanzoni hapo wakanipa vile vitu.
Wakati unaenda pale kuna nafasi ya kujitazama mwili, yaani ujiangalia hata hivi, au ulikuwa hamna tu unaenda tu hivi?
Yaani ukiwa kuna Mungu jinsi anajua jinsi anavyofanya.
Mhm.
Katika roho unaweza kumuona hata mtu wa nyuma yako. Wewe unaangalia huko lakini mtu wa nyuma unamuona.
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukajua kama hivi unavyojiona, ukajiona.
Mm. Okay, sawa. Hapo unaenda unaongozwa, kuna mtu
Kuna mtu sasa ananiongoza.
alikuwa mbele yako, nyuma yako.
Ndio alikuwa mbele yangu.
Kuna wakati alikusemesha?
Hajaniongelesha.
Okay. Alikufuata wewe, ulimkuta sehemu ndo au alikufanyia uko mbele pale, njoo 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 hivi pale.
Mimi si nimemwona ndo nikamfuata.
Ah, ukamfuata. Naye alikuwa anakuangalia.
Kwa hiyo ndo tukaanza kwenda.
Okay.
Tukafika kwenye jengo moja kubwa, ndo nikaona sasa malaika wengine wengi ni wanawake wananiletea sasa vitu.
Mm. Mm.
Wananipa vitu, kwa nimeshikilia hivi. Wanakuja tu wananipa, wananipa, wananipa. Sasa wakati wananipa vile vitu mpaka vikanizidi sasa.
Mm.
Kwa vingi, lakini sio vizito.
Mm.
Umeona? Nikatoka nje. Nikaondoka navyo. Kwa hiyo sikuzunguka.
Sawa, kabla ya kutoka, malaika wanawake wana muonekano gani?
Umeona? Kawaida tu kama wanawake hawa.
Unakumbuka ulionana na yule jini ukaanza kumsifia, ah, mzuri sana, yuko vizuri, au vipi hao?
Sasa malaika, mbinguni hakuna tamaa.
Na tamaa tamaa hizo labda zingine zilikuwepo au hazikuwepo? Eh,
Mbinguni hakuna tamaa. Yaani mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa.
eh, eh.
Kwa hiyo yaani mbinguni wala usikii njaa. Kwa sababu nilivyovua ule mwili nikaona yani nikaona kila kitu kwamba mbinguni hakuna njaa, mbinguni hakuna shida, mbinguni hakuna magonjwa, mbinguni hakuna shida yoyote ile.
Mm. Eh, eh. Mhm.
Umeona?
Mm.
Wala hakuna kula.
Okay.
Umeona? Na maana baada ya kupata ule mwili wa pale.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nikapewa vile vitu nikatoka navyo.
Vilikuwa ni nini?
Muda huo nilikuwa sijui.
Ah, kipindi hiko unapewa. Lakini vilikuwa ni
Na havionekani kwa nani? Kwa macho ya kawaida nilikuwa naona ni vitu virefu, virefu tu kama fimbo au vina pembe nne kama hivi, kirefu tu, lakini ni vya dhahabu.
mm. Mhm. Ni kama ile miche fulani ya dhahabu.
Ni vya dhahabu.
Okay.
Umeona?
Mm.
Vingine kama fimbo, vingine kama mti tu, kama mbao, kama kibao, lakini vyote ni vya dhahabu.
Okay.
Umeona?
Walivyokuwa wanakuja wanakuwekea, walikuwa labda kuna namna wanatoa ishara au wanazungumza na wewe.
Walikuwa waongea, wao walikuwa ni wanafurahi tu. Umeona? Mimi kuwepo pale.
Wanafurahi na mambo yao na mambo yako.
Mimi kuwepo pale.
Ah, wanafurahia.
Kwa hiyo wanakuja wananipa, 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 alafu nikatoka.
Mm.
Mwenyewe tu nikatoka. Fika getini, geti inafunguka, nikifika tu nje, sasa nimefika tu nje ya geti.
Mm.
Nikapoteza network.
Mm.
Nikajikuta niko ndani.
Uliambiwa utoke?
Na sinatoka.
Ah, kwa nini? Yani, okay, kulikuwa kuna oda ya wewe kutoka nje. Na alikuonesha nani?
Yaani ni automatically. Sawa.
Ukisema ukiamua labda ugome pale, ah bana mimi nimefika hapa kwa hiyo hamna, mimi sirudi.
We muda wako kukaa kule bado. Bado. Muda wako kukaa kule bado.
Eh.
Muda bado kukaa kule.
Aha.
Umeona?
Mm.
Ila hayo huwa yanatokea. Umeona?
Mm.
Huwa yanatokea.
Okay, baada ya kufika nje hapo?
Sasa angalia, nilikuwa ninaomba, nimesimama, nikajikuta nimetokea kule, nikaenda huko, nimetoka nje ya geti, nashtuka niko ndani kwangu.
Mm. Mm.
Sio ninaomba tena, nimekaa.
Okay. Umekaa
Najikuta nimekaa tena. Sio ninaomba.
kwenye kiti kwenye nini?
Kwenye kitanda.
Okay.
Umeona?
Mhm.
Lakini vile vitu nilivyovibeba sikujua ni nini.
Na mkononi havipo.
Havipo.
Ume uko.
Kumbe zile ni baraka za watu.
Okay.
Umeona?
Mhm.
Sasa nilikuwa nazigawaje huku kwa watu ninavyotoka kule. Kwa hiyo Mungu alikuwa amenifunika, amenificha ninavyotoka kule kurudi huku.
Okay.
Ndio kitu ambacho kilikuwa kinafumbwa, au ninapotoka hapa kwenda kule ndio kitu kilikuwa kinafanyaje?
Mm. Mm.
Pale nisielewe, nisione chochote.
Mm.
Umeona? Sasa kumbe zile zilikuwa ni baraka za watu. Baadaye ndio nikuja kugundua kwamba zilikuwa ni baraka.
Baraka ulizozitoa wapi?
Si mbinguni?
Yaani ulitoka nazo kule uje uwape watu au ah, okay.
Ni wape watu. Yani wewe baraka zako wewe, baraka zako wewe, yani kila mtu.
Mm.
Kwa hiyo ndo nimekabidhiwa kule na kuja nazo. Umeona?
Okay.
Yani kilichoonekana pale ni kama vile imetokea fursa ya wengine.
Ni kama huduma ukahudumie watu.
Ni kama nikahudumia watu. Yani imetokea kama fursa kwa ajili ya kusaidia wengine sasa.
Mm.
Kwamba mimi nimeweza kufika pale, sawa, basi maombi ya watu, baraka za watu zote nifanyeje?
Mm. Mm.
Niende nazo. Kwa sababu nakumbuka Danieli mwenyewe aliomba, alafu yule malaika akafanya nini? Mwenye baraka zake, mwenye majibu akafanyaje?
Mm.
Akazuiliwa. Si ndio?
Okay.
Yule malaika kazi yake ni kupeleka tu ujumbe, sio kupigana.
Mhm.
Alizuiliwa. Haja yeye amezuiliwa na amekaa tu, ndio yeye sawa, hamna shida.
Mm. Mm.
Kwa sababu sio kazi yake kupigana.
Okay.
Mpaka nani alikuja? Kuja kumsaidia kufanya nini?
Kwenye kupigana.
Kupigana. Sasa inawezekana wewe malaika wako, sawa, wakileta baraka zako wanazuiliwa, mapepo wanachukua zile baraka zako, sawa, kwa sababu yule malaika mjumbe sio mpambanaji.
Mm. Okay. Okay.
Umeona? Na malaika mpambanaji haji kupambana ikiwa wewe tena ujishughulishi zaidi. Yaani wewe umeshaomba tu, umeona, umemaliza. Sasa yule malaika anapokuja ameshikiliwa, wewe unatakiwa uombe sasa, uombe kufanyaje? Kwa kupambana chochote kinachozuia nini? Maombi yako au baraka zako. Lakini wewe ushughuliki na hilo.